Jina langu ni Alpha Wawa na mwenzangu usiku huu ni Harriet Shija.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba pia unaweza kutuandikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nasi tutausoma hapa hapo baadaye. Na moja kwa moja tuanze na habari za kitaifa, ambapo ofisi ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam inawashikilia wamiliki wa kampuni nne kwa tuhuma za kuajiri raia wa kigeni 35 kinyume cha sheria, kati yao wakifanya kazi katika kampuni ya Quality Group, huku mmiliki wa kampuni hiyo akitakiwa kuripoti katika ofisi za uhamiaji.
Kamishna wa uhamiaji kanda ya Dar es Salaam John Msumule amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa ofisi yake imebaini tatizo hilo kufuatia ukaguzi katika maeneo ya kazi ili kufahamu raia wa kigeni walioajiriwa kinyume cha sheria.
Quality Group iko katika jengo la Quality Center, Nyerere Road, kama kwenda airport mkono wa kushoto. Tumefanya kazi Ijumaa, baada ya kuweka watu ndani Jumamosi saa 10, yaani kwa maana ilikuwa jana yake, sasa kesho yake tukapata pasipoti 126. Hizi ndio zenye makosa. Tumechambua pasipoti 25 hawana vibali vya kufanya kazi, kwa hiyo wanafanya kazi kinyume na utaratibu. Wote hawa hatua zitachukuliwa, watapelekwa mahakamani. Lakini labda niseme ukweli, hawa hawatapelekwa peke yao mahakamani. Lazima Yusuf Manji ambaye ndiye mwajiri wa watu hawa, ambaye ndio mmiliki wa kampuni hii, lazima afikishwe mahakamani kujibu shtaka la kuajiri watu wageni wasio na vibali. Jana ilikuwa tumkamate alale mahabusu, na leo tumpeleke mahakamani. Bahati mbaya, wakati tunafanya zoezi la kwenda kumkamata, tukapewa taarifa kwamba amelazwa hospitalini hadi sasa.
Hali kadhalika katika msako huo ofisi yake imekamata vibali 8 vya ajira za raia wa kigeni vilivyogushiwa, huku mwanamke mmoja raia wa Uganda akikamatwa na hati za kusafiria 15 kinyume na sheria.
Kutoka hapa.